Mtazamaji, leo tunafikia kilele bwana cha siku tatu ambacho tulikuwa tunafanya mdahalo hapo kwa ajili ya Waislamu na Wakristo. Nafikiri siku ya jana ndio walikuwa wanafanya kwa ajili ya kujua ipi hasa ni dini ya manabii, na leo walikuwa wanamalizia kwa kujua je, Wakristo walikuwa wameleta mada kwamba wanadauti kwamba Mtume Muhammad hakutuma na Mwenyezi Mungu Yehova. Kwa hiyo tupo na Sheikh Suleiman Mbogo hapa ambaye ni mmoja wa watu wa mdahalo ambao tulikuwa na habari za leo Mbogo.
Asalama, habari yako bwana?
Habari ni nzuri kabisa. Kwanza hongereni kwa mdahalo uliofanyika kwa siku zote mpaka leo tunamaliza salama.
Tunashukuru kabisa, mdahalo tumefanya hapa kwa amani kabisa. Tumeanza siku ya jana na leo tumemaliza kulingana na ratiba ya uwanja hapa Mbagala. Kuna ratiba za mikutano, makongamano mengine, kwa hiyo tumelazimika tumalize mapema, kwa maana kibali chetu hakituruhusu kuendelea kwa sababu kuna watu wameomba kwa siku ya kesho na kuendelea. Kwa hiyo watu walitamani sana kwamba tungeendelea, lakini mazingira hayaruhusu kulingana na uwanja, hatuwezi kuendelea kwa sababu kuna ratiba nyingine.
Okay. Labda kwa mlivyokuwa mnaandaa mdahalo tangu mwanzo mpaka leo mmefikia tamati, nini hasa mlichokuwa mnalenga kikubwa?
Kwanza tulichokuwa tunakilenga ni kwanza, hii sisi kama wahadhiri, kazi yetu sisi ni kufanya kazi ya kulingania kwa ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Qur'ani kwamba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, sema ya Muhammad, hadhihi sabil, kwamba hii ndiyo njia yangu, ad'u ila Allah ala basira, kwamba ninalingania kwa Mwenyezi Mungu kwa ujuzi wa haki, wa ujuzi wa kweli, ana wa man tabani, kwamba mimi nafanya kazi hii na wale kwenye fuata wanifanye kazi hii. Kwa hiyo hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi kama wahadhiri kazi yetu tunafanya mihadhara, japo changamoto tunazo kama ulivyoona, vyombo si vya uhakika na tumevikodi, lakini pia Waislamu hii kazi kama vile wameisusa. Wapo matajiri wa Kiislamu wana uwezo mkubwa, lakini kazi hii ya mihadhara wametususia. Lakini kazi ambayo Mtume swalla salama anaamrishwa kwamba yeye anafanya kazi hiyo na wenye kumfuata wote wafuasi wa Nabii Muhammad swalla salama. Kwa hiyo sisi tunashika maiki, wao watuwezeshe vyombo ili tuweze kuifanya kazi hii. Kwa hiyo kazi ni ngumu kwa sababu wachangiaji hawapo, na ndio maana tunaifanya kwa kinyonge sana, kimaskini, na hali ya kuwa wapo Waislamu wenye uwezo na wanatuona tunafanya kazi hii.
Okay, mlikuwa mmeuliza kwanza, swali la kwanza ilikuwa dini ipi ni dini ya manabii? Hasa nini kikubwa kilichowafanya muisukume? Labda mlikuwa mna doubt hivi kwa sababu tunajua dini kubwa zipo za Wakristo, tunajua zipo nyingi, lakini upo Wakristo, upo Uislamu. No. Nini hasa kiliwafanya mdoubt kwamba mkataka muulize ili mthibitishiane Wakristo na Waislamu ipi hasa ni dini ya manabii? Nini kubwa kiliwasukuma?
Kwa sababu wote, mfano kama sisi Waislamu tunampenda Yesu na Wakristo pia wanampenda Yesu, lakini tumetofautiana kidogo tu kwamba sisi tunaamini kwa mujibu wa maandiko kwamba manabii wote walikuwa ni Waislamu, na ndio maana tukaichagua hiyo hoja ya kuthibitisha kwamba Uislamu ndio dini ya haki kuanzia mitume huko mpaka anakuja Nabii Muhammad mtume wa mwisho, kwamba wote walikuwa ni Waislamu. Kwa hiyo tuitambaa na mada hiyo na tumetoa vigezo vyetu na vimesikika, kwa bahati nzuri vilikuwa vinarushwa live. Kwa hiyo na leo ikawa upande wa wenzetu Wakristo wakawa wameamua kwamba je, Muhammad ni mtume aliyetumwa na Yehova, na vigezo vikawekwa, vigezo ambavyo Daniel amevileta kwamba Muhammad sio mtume wa Yehova kwa sababu Muhammad hajui siri za Mungu, mambo ya ghaibu, siri za mbinguni hajui. Lakini tukathibitisha kwa mujibu wa aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 11 aya 49, katikati ya aya nafupisha kulingana na muda. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama kunta ta'lamuha wala qaumuka min qabli hadha, kwamba Muhammad hukuwa ukijua kabla ya hii Qur'an. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam apewa habari za siri. Kwa hiyo ikawa ile hoja kwamba Mtume hajui mambo ya siri, tukawa tumeiweka wazi. Lakini pia tukanukuu katika kitabu cha Mathayo kuhusu swala la kujua siku ya kiyama, hakuna anayejua. Mfano hata Yesu alisema katika Mathayo sura ya 24 aya 36 kwamba kwa maana kwa habari ya saa ile na siku ile hakuna aijuaye, hata malaika mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa hiyo tukawa tumekuja katika mfumo huo. Kwa hiyo ni mdahalo mzuri, umeisha kwa amani, na pia tunatamani tuendelee kufanya mikutano. Kina Daniel wako tayari kufanya na sisi. Kwa hiyo tunachoomba Waislamu wale ambao wana uwezo, hii kazi sasa hivi imekuwa ni ngumu sababu matajiri wako tayari kufadhili mipira na mambo mengine, lakini tunaomba na dini waikumbuke. Kwa hiyo tunahitaji vifaa tuifanye kazi hii, kwa sababu ni kazi ambayo ukifa Mwenyezi Mungu atakulipa. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu wenye uwezo ili tuendelee kufanya midahalo hii. Tunahitaji vifaa pia vya kurusha live ili mikutano yetu hiyo inaonekana na watu wengine wajifunze kupitia kwetu. Kwa hiyo hapo mambo mengi ambayo tunahitaji kuyafanya, lakini uwezo unakuwa ni mdogo. Kwa mfano kina Daniel tunahitaji kuzungumza nao mikutano ya live. Ndio maana channel zetu ziko off kwa sababu hatuna vifaa vya kufanyia kazi. Kwa hiyo wapo Waislamu nje, ukiacha nje ya Tanzania, hapa Tanzania wapo Waislamu ambao wana uwezo mkubwa kabisa.
Na ukitaka kujua hilo, ukienda hata pale Mbezi, mabasi mengi asilimia karibu 75 ni Waislamu, lakini hawako tayari kuchangia dini. Kwa hiyo tunawakumbusha, sababu ni haki yetu kuwakumbusha wachangie dini ili tuendelee kumtangaza Mwenyezi Mungu. Tuko tayari sisi kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu kama tutawezeshwa. Kwa hiyo tunaomba Waislamu wenye uwezo, mihadhara imekufa kwa sababu mmeiacha, lakini sisi mihadhara ipo katika damu, tuko tayari kuendelea kuifanya. Kwa hiyo leo tuko hapa Mbagala, tunatamani pia viwanja vingine baada ya hapa tuweze kuifanya, ikiwezekana hata siku 14 katika viwanja. Tunategemea kuna kiwanja huenda kama Mungu atajalia, kama tutapata kibali, tunaweza pia tukaendeleza mdahalo, tukafanya kazi hii ya kuwalingania ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, na wao waje watoe hoja zao kutulingania sisi. Kwa hiyo tunavyopima ni vigezo vya vitabu tu, hatuna ugomvi. Na sisi Waislamu na Wakristo hatuna ugomvi katika mambo ya dini. Kwa hiyo watu watagombana katika siasa, lakini kwenye dini hakuna ugomvi. Na ndio maana tumemaliza kwa salama na tunategemea kwamba tutaendelea kuifanya mikutano hii. Naam.
Sawa bwana, tunakushukuru sana. Labda neno tu la mwisho la kuongea juu ya hii kilichotokea na hivi tunavyomaliza.
Neno la kuambia tu kwamba Waislamu kwamba mihadhara serikali haijazuia. Serikali haijazuia kwa sababu mihadhara ipo kisheria, na ndio maana tunakuwa na vibali, na hata katiba inaturuhusu ibara ya 19 kifungu cha kwanza cha pili kwamba ule uhuru wa kuabudu, wa kufanya, kutangaza dini, jambo ambalo liko huru maadamu hatuvunji sheria za nchi. Kwa hiyo tunahubiriana kwa amani na tunamaliza kwa amani, na ndio maana hapa tumemaliza kwa amani, hakuna mtu ambaye anatukanwa, na sisi haturuhusu matusi ya namna yoyote. Kwa hiyo sisi ni Waislamu na tunajadiliana na Wakristo ambao nao wanatupenda sisi tuwe Wakristo kama sisi tunavyotamani wao wawe Waislamu. Kwa hiyo tunafikishiana kwa amani kabisa, wala hakuna shida ya namna yoyote.
Bwana, tunakushukuru sana.
Shukrani sana.
Tunaendelea hapa, tupo na Daniel, moja ya watu ambao walikuwepo hapa, Ustaz Daniel, mchungaji mwalimu. Alikuwa naye yupo kwenye kupeleka mada na kujibu mashambulizi kutoka kwa Waislamu, yeye akiwa ni Mkristo. Mzee, habari ya leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Hivi hii mdahalo unaonaje, mmefanikiwa kwa kiwango fulani?
Hakuna mahali ambapo litahubiriwa neno la Mungu kwa ukamilifu kwamba tusifanikiwe. Hivi ninavyokuambia, kutoka katika watu hawa hawa kuna wengine ambao tayari wameanza kutoa maisha yao kwa Yesu. Otherwise tungekuwa tumeacha. Lakini kwa sababu tunaona kuna kitu ambacho kinafanyika, kwa sababu Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo sisi kila nafasi inapopatikana hatuiachi. Kama Waislamu kwa mfano hapa waliandaa wao, lakini walitukaribisha kwa upendo. Kwa hiyo wametupa jukwaa la kuja kumhubiri Yesu. Ndio maana na sisi tumekuja tumemhubiri Yesu, na kwa uthibitisho wa vitabu vya Biblia, Qur'ani na vitabu vya hadithi, kila kitu kinawekwa sawa.
Okay. Mlianza na ile mada ya kwamba ipi ni dini ya manabii na mmeifanya mkaimaliza. Vipi, nini kilikuwa kinawasukuma kuona mmejadili hiyo mada? Nini hasa mnacho doubt nyinyi kama Wakristo?
Hiyo mada ililetwa na Waislamu. Ni wao, hata mimi utafikiri ulikuwepo, nikasema inaonekana ndugu zetu Waislamu kila wakiangalia katika Uislamu wanaona kuna mambo hayajakamilika. Ndio maana wanaanza kuuliza dini ya manabii. Lakini wakati sisi Wakristo kwa sababu tumeshamwamini Yesu, utoshelezi wetu ni Yesu. Kwa sababu Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa hakuna njia nyingine. Kwa hiyo tuliwafundisha pia na hiyo jana.
Lakini katika vile vifungu vyenyewe ambavyo mnavisomaga vile vile anakuambiaga Yesu hakutumwa isipokuwa kwa nyumba ya Israeli tu.
Sasa hivyo ni vifungu anavyotumia bila kujua kwamba katika Torati ilitakiwa kwanza Injili ianze kwa wana wa Israeli, alafu baada ya Yesu kusulubiwa na kufa ndipo iende kwa watu wa mataifa.
Okay. Okay.
Ndio maana Yesu yale maneno ni Mathayo 15:24. Ni kabla Yesu hajasulubiwa. Lakini baada ya kusulubiwa ukisoma Luka 24 kuanzia mstari wa 44 mpaka 48 anasema haya ndiyo maneno yangu niliwaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi ya kwamba ni lazima atimize yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, manabii na Zaburi. Ndipo alipowafunulia mambo yao na akasema inatakiwa kwa wanadamu wote wahubiriwe habari ya toba la ondoleo la dhambi kuanzia Yerusalemu, alafu ndipo kwenda na nje. Kwa hiyo ilipoanzia Yerusalemu ile miaka 2000 iliyopita ndio hii inaendelea mpaka viwanja vya Zakhem sasa, kwa sababu baada ya muda Yesu anarudi na tunataka hawa kila mmoja awe ameifikia toba.
Leo tena mlikuwa mnauliza swali lingine. Sasa nyinyi Wakristo mlikuwa mnauliza Waislamu, mlikuwa mnawaambia Waislamu wasiwasi wenu kwamba Mtume Muhammad hakutumwa na Mungu Yehova, kwamba nyinyi mna doubt kwamba inawezekana kuna miungu wengine ambao wanaweza kawa alimtuma mtume, au ilikuwaje mpaka mkaichagua hii mada?
Tukachagua hii mada kwa sababu tunasikia Waislamu wanasema sisi kama Wakristo tumwamini Muhammad kwamba ametumwa na Mwenyezi Mungu. Lakini tukipita kwenye vitabu kama mdahalo leo ulivyokuwa na ulivyoisha, hatuoni kwenye kitabu chochote, hatujaona kwenye Qur'ani. Sana sana tunaona Muhammad anasema yeye hana siri za Mwenyezi Mungu. Sasa wakati Mungu huwa na kawaida kufunua siri kwa manabii wake.
Okay.
Hiki ndicho kilichotuletea kuwauliza, na kwa kweli hakuna majibu kama mlivyoona. Kwa hiyo ninatoa wito tu, sawa, unaweza kuwa Muislamu lakini endelea kujifunza habari za Yesu, utaokoka. Mungu awabariki.
Labda hamjafikia kwamba mpate labda watu wengi sana. Nini kubwa ambalo linakuwa linasumbua? Mnapata watu lakini sio wengi kihivi ambao wanakuja kuja hapa kusikiliza hii midahalo, kupata hii elimu hasa kiimani zaidi.
Sasa kwa eneo hili sisi tunaliita ni MDA, yani Muslim Dominated Areas. Kwa hiyo Wakristo hapa sio wengi sana kama Waislamu. Lakini kwa furaha yangu mimi nilipoona Waislamu wengi kuliko Wakristo hapo nilifurahi.
Okay.
Kwa sababu that is the target group. Kwamba hawa ndio wanaotakiwa kujua ukweli.
Okay.
Na ndio maana nilipata nafasi hiyo ya kusema nao.
Okay, asante bwana kwa muda wako.
Asante sana. Ila endelea kusaidia kazi hizi, kusapoti ili tuendelee kusimama nazo. Mungu awabariki.
Amen. Tupo hapo bwana na Ibrahim, tunaendelea kuongelea saa ambayo yamefanyika. Nafikiri ulikuwepo tangu jana, leo tunamalizia. Mada kubwa zilikuwa mbili. Moja, Waislamu mlitoa mkiwa mnauliza ipi hasa ni dini ya manabii, kwamba nyinyi mna doubt. Nyinyi mnajua, nyinyi mnajiamini kwamba Uislamu ndio dini ya manabii.
Na
Wakati huo Wakristo nao wanasema Ukristo ndio dini ya haki. Okay, ni sawa. Kwa nini labda mlichagua hii mada na ikawaje? Mmefikia wapi? Mmeamuaje wenyewe?
kwanza tumechagua hii mada ili kubainisha ukweli, watu wafahamu ukweli wa mitume na manabii na dini zake, yaani dini aliyokuja kuifundisha ni dini ya namna gani. Na kweli toka jana ukweli umejulikana, kwa sababu kitu chenye ushahidi na ni tofauti na kisicho na ushahidi. Sasa ukizungumzia Uislamu, kwa maana ushahidi umejitosheleza katika kuonyesha mitume na manabii wote wamekuja kufundisha kitu kinachoitwa Uislamu kimatendo, yani kiufanyaji wa ibada, kimafundisho, hayaupingani kabisa na Uislamu, kwa maana ni dini ile ile, ni dini moja tu. Kwa maana tumechagua hii mada ili kuthibitishia umma na kutuliza nyoyo za Waislamu na kuondosha mashaka ya wale ambao wanadhani Uislamu sio dini ya mitume na manabii. Na ndio maana tumewaita ndugu zetu wa Kristo tukawaonyesha ukweli wa maandiko kwamba wanathibitisha dini za mitume na manabii ni dini ya Kiislamu, na sio kwamba tuna doubt kwamba eti Uislamu sio dini ya mitume na, ila tunathibitisha.
Okay. Manake kwamba unataka useme kwamba Mtume Muhammad yeye hakutumwa kuleta dini ya Uislamu duniani.
Sallallahu alaihi wasallam. Dini amekuja kuiendeleza kwa maana kuikamilisha. Mitume wote wamekuja na dini hiyo hiyo moja, Uislamu, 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 Uislamu. Yeye akaja akakamilishiwa. Ndio maana kusoma sura 5 ya nambari 3 anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa maneno aliyofunuliwa na Bwana mtu Mwenyezi Mungu, alioma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu, wa atmamtu alaikum ni'mati, na nimetimiza neema zangu kwenu, wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia Uislamu ndio we dini yenu. Kwa mitume wote waliokuja ni katika Uislamu tu, Uislamu tu, Uislamu tu. Bwana Mtume akaja kuikamilisha, kwa maana kukamilishiwa na Mwenyezi Mungu katika mafundisho yake. Ndio maana huwezi ukakuta tofauti kati ya mtume huyu na mitume waliotangulia, hasa kuhusiana na masala ya dini yetu, wale kwa dini gani na wa dini gani. Aya zote ni Uislamu, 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 na hata matendo yao yote ni ya Kiislamu, Uislamu, Uislamu. Kwa hiyo unaweza kusema alipo neno dini ya Uislamu kwa mujibu wa maandiko, lakini matendo yao, Yesu kaingia msikitini. Msikitini watu wanaingia dini gani? Yesu kasujudu.
Waislamu.
Kusujudu watu wanafanya ibada gani?
Waislamu.
Watu wametia udhu kwa maana kutawadha. Yesu kawafundisha mpaka wanafunzi wake, ni tendo linafanywa na kina nani? Kwa hiyo utakuta hata yote yaliyofundishwa na mitume na manabii ndio hayo ambayo tunatekeleza sisi Waislamu. Kwa hiyo tumethibitisha kimaandiko kwa matendo aliyofanya manabii, lakini pia na kudhihirisha imani zao kimaandiko kwamba walikuwa ni katika dini gani, ili hata wale wasiojua kwamba Uislamu maana yake tukawatolea ni unyenyekevu wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Sidhani kama kuna Mkristo ana doubt kwamba hakuna nabii eti nabii ambaye hakuwa mnyenyekevu wa kumnyenyekea Mwenyezi Mungu. Wakizungumzia kwa lugha hiyo ndio Muislamu.
Okay. Sawa, leo mada ya leo ilikuwa Wakristo walikuwa wanawaambia nyinyi kwamba Mtume Muhammad hakutumwa na Mwenyezi Mungu ambaye ni Yehova. Ili hapa mnafikiri labda hizi doubt zinatoka wapi na hasa wao wanachosimamia kikubwa nini mpaka wanaona kwamba inawezekana Mtume Muhammad kweli hakutumwa na Mwenyezi Mungu, labda alitumwa na hii miungu ya pembeni ambayo unasemaga miungu ya bahari au miungu ya nje, yani miungu tu yoyote ambayo sio Mwenyezi Mungu mkuu.
Sasa umeona hapo tofauti ilipo kubwa, sababu mtu akitolewa maandiko hapitii yale maandiko, yani hapitii hayo majawabu. Mtu anasema kufunuliwa siri. Kama kufunuliwa siri, maandiko yametolewa 11:49 Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu amemfunulia mtume wake habari za ghaibu, habari za siri. Kwa maana ukizungumzia bana hajafunuliwa siri aliyokuwa anatolewa majibu, mwanafunzi mzuri ni anayefanyia kazi majawabu. Sio akasema hajafunuliwa siri. Wakati maandiko yapo 11:49 Qur'ani kwamba mtume amefunuliwa siri na Mwenyezi Mungu. Unasemaje eti hakufunuliwa siri?
Moja ya swali ambalo nilikuwa nauliza kwamba inaonekana kweli mtume anatumwa ila Mwenyezi Mungu ni shahidi. Nani aliyekuwa anamtuma huyo mtume?
Kwanza shahidi wa kwanza ni mtumaji mwenyewe. Yaani mimi nikimtuma mwanangu, shahidi nitakuwa mimi kwamba nimemtuma mwanangu. Sasa shahidi kwanza ni mtendaji wa kile kitendo aliyetenda wa kwanza. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kwanza akamtuma mtume wake. Simeelewa vizuri?
Yaani manake pale wanachomaanisha wao wanapouliza lile swali kwamba tumekutuma, waambie na Mwenyezi Mungu ndiye shahidi, kwamba yule aliyekuwa anaongea ni nani mpaka akasema Mwenyezi Mungu ndiye shahidi.
Zote zinamhusu Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kwa maana ni ismu tafdhil au majestic plural. Waingereza wanasema kuna wingi wa kujitukuza. Nasi tumekutuma.
Na Mwenyezi Mungu ndiye
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi. Kwa maana shahidi wa kwanza kuthibitisha utume wako ni huyu aliyekutuma. Kwamba Mwenyezi Mungu ndiye kamtuma mtume wake Bwana Mtume Muhammad. Sasa mimi nafikiri hata aya hii ingejitosheleza kumaliza hoja ya kuthibitisha utume wa Bwana Mtume Muhammad. Sasa kama ingekuwa anasoma kwa lengo la kuelewa. Ila ukisoma kwa lengo la kutaka kubisha na kukomana ubishi wako, basi kila siku utang'ang'ania tu shahidi, shahidi, shahidi. Na mifano kama hiyo imetolewa. Yesu mwenyewe asema 5:37 Yohana, naye aliyenipeleka amenishuhudia, sauti yake hamkuisikia wakati wote, wala sura yake hamkuiona. Sasa kama sauti ya Mungu yenyewe haikusikika, Yesu ndo katangaza kwamba kathibitishwa na kushuhudiwa na Mungu, watu wanaweza wakaamini haya?
okay.
Kwa maana shahidi wa kwanza ni Mungu aliyemtuma. Yesu kapelekwa na Mungu, na huyo huyo Mungu ndiyo shahidi kwamba kamtuma nani? Yesu. Kama ilivyokuwa Bwana Mtume kapelekwa na Mwenyezi Mungu, na huyo Mungu ndio shahidi wa kwanza kama kamtuma mtume wake. Ndio maana nasema ni swala la watu kufanyia kazi majawabu ya kile walichofundishwa, na sio komaa mwanangu sema hata nikitolewa shahidi basi sema mimi nakomaa mwanangu. Mfano mzuri tumetoa kuhusiana na Mungu kuchagua, anaweza akataja tu eneo husika, anaweza akataja ukoo, anaweza akataja na kuhusiana na habari za mtume ule bila hata kutaja jina. Maana ukiangalia kwenye maagano yote yaliyopita au vitabu vyote vilivyopita, hakuna andiko linasema kuna bishara ya kuja kwa Yesu kwa jina.
Kweli.
Hakuna andiko hilo. Ila kusema kuhusiana na Bethlehem utakuta katajwa, kuhusiana na ukoo wa Yuda, kuhusiana na Israeli, lakini ndio bishara ya kuja kwa Yesu.
Katajwa. Katajwa.
Vipi kuhusiana na Arabuni? Kuna ufunuo pale. Ufunuo ni mafunuo ambayo anateremsha Mwenyezi Mungu kwa mtume wake. Yaani yeye ndo anajifunua kwa mitume wake. Akiwapo nabii kati yenu, mimi Mungu nitasema naye katika ndoto, nitajifunua kwake, kwenye 12:6 Hesabu. Kwa maana Mungu ndo anajifunua kwa waja wake. Ndo kitu kinachoitwa ufunuo. Maana tule mifano kwamba kuna ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na nani? Na Mungu. Kaza ufunuo hautoki nje ya Mungu.
Basi sisi tunakushukuru sana, labda kama maneno ya mwisho unaweza kuongea juu ya chochote kilichotokea kuanzia jana mlivyoanza mada mpaka leo mmemaliza kwa amani na kila kitu kimeenda safi kabisa.
Kikubwa tunaomba watu wajifunze kwa uhuru, kwa maana waweke wazi, yani waweke mbali ubishi na kila wanaloona ni ukweli basi waufate ukweli huo. Lengo ni kupata salama na amani ya Mwenyezi Mungu, ndilo tunalohitaji. Hakuna mtu aliyekuja hapa kwa lengo la kila mtu eti aingie motoni. Lengo ni kuingia peponi. Sasa ushajua ukweli na kukaribisha katika Uislamu ili uingie katika haki, kwa sababu ndio dini ya mitume na manabii. Lakini pia na kwa wale ambao, kwa sababu kama ulivyoona mazingira yenyewe, nasema ni mitihani, bado nitazidi kusisitiza kwa maana nguvu tuweze kupata. Vipo vyombo tunavyovihitaji, lakini na masala kadha wa kadha, vifaa maalum kwa ajili ya kuhakikisha dawa inafika Kila kukicha. Kwa hiyo tutaomba nguvu kwa watu wote ambao wanatazama katika sehemu mbalimbali, kwamba tutataja namba zetu za simu, sema utoe pesa, nasema wewe mwenye uwezo wa kutununulia vifaa, ama la ndio hivyo tu kukusanya nguvu kwa mmoja baada ya mwingine kuhakikisha gharama zinakamilika, vinapatikana vifaa kama speaker, amplifier na mengineo mfano hayo, ni kulingana na uwezo wako husika. Kwa hiyo nitataja hii namba ya simu ambayo mtatupigia moja kwa moja, kwa idhini yake Mwenyezi Mungu vitapatikana. Na dawa hii nikuhakikishie itazidi kusonga mbele, bado tunaendeleza hii dawa na haitoachwa, kwa sababu ni kazi ambayo tunatakiwa kudumu nayo mpaka kufa kwetu. Kwa namba yetu ya simu ni hii 0684 3578 99, 0684 3578 99. Bado azidi kuelimisha na kutengeneza umma wajua ukweli wa Uislamu na ukweli wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina ila albalaghu mubin wa ila huna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.